Malango ya mji wa Yeriko yalifungwa, ngome za huo mji zilikuwa imara. Bwana akamwambia Yoshua, nimekukabidhi Yeriko, enendeni kwa imani, japo ngumu zitaanguka.
Naye Mungu anakwenda kwa kasi ya ajabu, anajua muda wake ni mchache. Anaona wenye nuru nao wamelala, wamezikwa na shughuli za dunia, wamesahau kuwasha taa ziangaze, hata pia kuzijazia mafuta. Naye Mungu anakwenda kwa kasi ya ajabu, anajua muda wake ni mchache. Anaona wenye nuru nao wamelala, wamezikwa na shughuli za dunia, shughuli za dunia. Wamesahau kuwasha taa ziangaze, hata pia kuzijazia mafuta.
Hii miji hii inatakiwa ipigwe moto, na ataiangusha nani? Mungu mwenyewe. Ellen G. White anasema ya kwamba disasters will be in the cities, majanga yatapigwa kwenye miji mikubwa, atapiga ya moto, yatapigwa ya mafuriko, na shetani ndio ataruhusiwa kufanya hivyo. Mingine ni malaika wa Mungu atafanya. Ina maana hiyo Sodoma na Gomora isingeangamizwa. Wale watoto wa yule mama aliyegeuka kuwa nguzo ya chumvi, automatiki wangesema kule tuliacha mali nyingi sana, tuliacha mali nyingi sana, sasa bora ziteketezwe moto. Malaika walipiga moto. Maana ikipigwa moto unaondoka kabisa, unajua kwamba sasa mimi na wewe ni ile sasa penzi jipya, ni mimi na wewe, sina wazo jingine, sina shule, sina ajira, sina nini, sina kitu chochote. Sasa hivi ni mimi na Biblia, mimi na neno, mimi na nyimbo, mimi na wewe Mungu. Hiyo ndo Mungu alitaka. Joshua aligundua this city must be removed. Joshua leo ni nani ambaye anatutangulia kwenye vita? Joshua wa leo ni nani? The savior of today ni nani? Anayetutangulia kwa mfano wa Musa ni nani? Joshua kwenye kitabu cha Zekaria sura ile ya 2 tunaambiwa, nikamwona Joshua kuhani mkuu. Joshua kuhani. Kumbe Joshua leo ni Kristo akiwa patakatifu. Yeye ndiye anayeona katika maisha yako na maisha yetu. Wasabato, kama tusipoondolewa baadhi ya vitu tulivyo navyo, tunamwacha Mungu. Mimi nasema na Bwana anasema. Mungu anaenda kuondoa mambo mengi tu. Wacha nisome, usishangae. Hivyo ndio vinakufanya uwe mbali na Mungu. Vitaondoka usiku huu, vitaondoka, ila vitaondoka for good, vitaondoka kwa wema. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu, tenda mapenzi yako, watu waokolewe, watu wasikie, maana kuna vitu vimeshika masikio, inabidi viondoke. Yes, ili uokolewe tukutane mbinguni, inabidi viondoke, inabidi viondoke, inabidi viondoke. Last days event, matukio ya siku za mwisho inasema those who are loyal to God, wale ambao ni waaminifu kwa Mungu, will soon see all earthly support cut off. Wale wanaomcha Mungu punde watashuhudia kila msaada wa nini? Wa dunia, wa kidunia unakatwa. Kwa nini Mungu ataruhusu ukatwe? Maana usipokatwa haturudi kwa Mungu, haturudi kule kujitenga kutafuta assurance ya kwenda mbinguni. Tunafikiria tu mambo ya Mungu yapo tu ya kubahatisha bahatisha tu. Inatakiwa kutafuta hakika. Maana hata Biblia inasema ya kwamba inatakiwa tufanye kuitwa kwetu kuwa imara. Kitabu gani hiki? Hebu twende. Petro wa pili 1:10 inasema, wherefore Therefore, brethren, basi enyi ndugu, give diligence to make your calling and election sure. Hebu ndugu, fanyeni imara kuitwa kwenu. Fanyeni imara kuitwa kwenu. Tunatakiwa kufanya kuitwa kwetu na kuchaguliwa kwetu kwenda mbinguni kuwe sure. Hiyo assurance lazima. Maana anasema mkifanya hivi, ye shall never fall, hamtaanguka tena. Yeriko itaanguka, Babeli itaanguka, ila kama umeshapata hivyo, umeshafanya hiki ambacho kimeagizwa kwenye Petro wa pili 1:10, kufanya uhakikisho wa kuitwa kwako na kuchaguliwa kwako. Maana yake ni nini? Ufunuo 7 fungu la kwanza hadi 4 tusome. Kuwa na hakika, lazima tujue tumetiwa muhuri wa Mungu ama tumeachwa. Ufunuo 7. Hebu tusome nini kwa namna gani tunapata hakikisho. Ufunuo sura ya 7 tunaambiwa maneno haya. Baada ya hayo, fungu la kwanza Ufunuo 7, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Hivi kwa nini Mungu analeta muhuri wakati zoruba zinakaribia? Kabla pepo hazijavuma, anaanza kuwapa watu assurance. Assurance ambayo Joshua alikuwa anaitafuta ndiyo sasa hivi tunatakiwa tuitafute kwa haraka. Inaitwa nini? Kutiwa muhuri. Kutiwa nini? Kutiwa muhuri. Hivi kutiwa nini? Hii sealing. Hivi barua ili iwe barua inawekwa kwenye envelope itumwe, inatakiwa ipigwe nini? Muhuri. Hapo inathibitishwa ya kwamba hii ni ya Mheshimiwa Rais, inakuwa na stamp ndio inaenda. Amen. Hata bidhaa yoyote ili iuzwe international lazima iwekewe nini? Stamp, signature, zina barcode, zina nini, zinatiwa alama mbalimbali. Hii inamaanisha kwamba hii ready for sale, tayari kwa kuuzwa. Kwa hii assurance tunaipata kwenye kutiwa muhuri, na alitia muhuri nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ilifanyikaje kwa Joshua? Ndio ambavyo inatakiwa sisi tufanye. Tunapatiwa Roho Mtakatifu ambayo ni nini? Ni mvua ya manini? Mvua ya masika. Mvua ya masika ni hakikisho, inaitwa kuburudishwa, wakati wa kuburudishwa, kuhakikishiwa ya kwamba wewe ni wa mbinguni, ni sealing, kutiwa muhuri. Unapewa na power kubwa ya Roho Mtakatifu. Hilo ni hakikisho. Hilo ni hakikisho. Cha mwisho ni malaika kukutana na nani? Face to face, face to face with, face to face with what? With Christ. With Christ. Uso kwa uso na Kristo. Patakatifu pa patakatifu. Unatumiwa malaika uso kwa uso. Kama hiyo bado, tumtafuteni Bwana. Kama hiyo bado inatafute, tutafute kuisolate, kujiisolate, kujitenga, kwenda kutafuta Mungu. Ila huu mji lazima uangushwe. Mungu ananena kwa kuondoa mibaraka, ataondoa. Kama kwa kukubariki hujamrudia Mungu serious, anaenda kuongea kwa kuondoa, na asilimia kubwa anaenda kuongea kwa kuondoa mibaraka zaidi. Akaunti zitapigwa. Hilo ndio jibu la yule mama aliniuliza kwamba kwa nini cyber attack lazima ije kabla ya sheria ya Jumapili. Huwezi kupambana na Yeriko wakati bado moyo wako uko wewe wapi? Uko kwenye mambo ya investment zako, wakati Yeriko yenyewe ndo chief of investors. Yaani unataka uvuke Babeli, uvuke chapa ya mnyama, na wewe bado umeinvest huko, utakwisha na habari. Yaani lazima tu uishe, utafia huko. Why? Iko hivi. COVID-19 hii Mungu alikuwa anazungumza kwa kuondoa mibaraka. God spoke in the blessings removed. Hii hapa. Hii japo ilikuwa ni ya shetani, na kupitia shetani Mungu anafanya yake. Sawa? Okay? Hii hapa COVID AI ilifanya nini? Ilifunga lockdown. Ilifunga nini? Hii Ilisababisha nini? Economic collapse. Uchumi ulianguka dunia nzima. Hii economic collapse hii ilikuwa ni pre, hii ni pre economic collapse. Hii inaitwa nini? Pre. Kama ni shule, unaenda shule, hii inaitwa pre secondary school. Sawa? Hii ni bado. Hii ilisaidia kuwarudisha watu kwenye ibada. Wa kumtafuta Mungu alimtafuta Mungu. Wa kusoma unabii alianza kutafuta vitabu viko wapi. Ya mwisho, hii kabla ya Sunday law, kabla ya National Sunday Law, kabla ya sheria ya Jumapili, hapa katikati haikwepeki, lazima kuwe na total economic collapse. Lazima kuwe na anguko kamili la uchumi. Kwa nini? Hapa inatakiwa mtu tajiri na masikini wawe sawa. Tajiri na nani? Hapa kabla ya sheria ya nini? Ambaye ni chapa ya nini? Kabla ya chapa ya mnyama lazima tajiri na masikini wawe level. Hiyo ni fungu gani? Fungu gani wapendwa? Fungu gani wapendwa? Hiyo nasema kwamba mtumwa na tajiri na maskini kuwa sawa. Mtumwa aliye hii inaitwa, hii ni Ufunuo 13 fungu la 16 mpaka 18. Sifungueni Biblia zenu. Inasema hivi na kusomea Ufunuo 13 16 hadi 18. Lazima itokee kwanza ili watu wawekwe level. Wawekwe level moja ili sasa wanunue na kuuza kwa chapa ya mnyama. Kwa hiyo lazima kwanza Yeriko uanguke na uchumi wake na ibada zake na kila kitu, ili sasa watu waingie kwenye jaribu la mwisho. Ufunuo 18 kuanzia fungu, Ufunuo 13 kuanzia fungu la 16, maneno haya yanasikika, yanasema naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza. Kwa hiyo lazima kwanza kutafuta usawa wa tajiri na maskini. Tajiri na maskini wawe nini? Sawa. Alafu mtumwa na nini? Mtumwa na ile na aliye huru. Aliye huru wawe sawa. Watakuweche sawa. Lazima uchumi upigwe crash. Huu uchumi ili ufe kabisa, lazima kwanza watu waitwe, warudi kwenye digital ID, digital money, digital everything. Warudi kwenye digital money. Wakirudi kwenye digital money, kila kitu kitakuwa kidigitali digitali. Sasa baada ya watu kurudisha pesa za kutosha benki ili watumie tu miamala, nchi zote zikabalance kabisa kwamba pesa kubwa iko kule, ya mtaani iwe chache kabisa, ambayo haitaweza kuwasukuma watu hata kwa wiki. Hapo ndipo wataleta cyber attack. Hii ndio inaitwa, itakuja sasa global cyber attack. Hii ni lazima, haikwepeki hii. Hizi sasa hivi unasikia tu mara wamezima umeme na mtandao, sijui nchi ya fulani wamezima wapi, sijui blackout sehemu, blackout. Hizo ni trials, hizo ni test. Hapo ni mhubiri ana test mic. Hapo ni ana test mic. Tukisharudisha pesa nyingi kwenda kwenye CBDC, ndipo lazima hii ipigwe, na hii Mungu anairuhusu. Maana akifanya hivyo watu wa Mungu watarudi kwa Mungu na washetani watarudi kwa ehe. Maana asiporuhusu hii, basi watu wa Mungu watashikiliwa Yeriko, watarudi kwenye mapafyumu, watarudi huko. Inabidi waishiwe. Kumbe kuna baraka katika kuishiwa, wapendwa. Ukiishiwa kwanza unakuwa mnyenyekevu kama Yesu, si ndivyo? Ukipungukiwa unakuwa mnyenyekevu. Check. Kwa hiyo ukiishiwa unakuwa mnyenyekevu, na hivyo inatakiwa watu wa balance. Kwa hii inatakiwa ifanyike kabla ya sheria ya Jumapili, kabla Inatakiwa kwanza tuwe balanced. Na lazima mambo yaharibike kibiashara, lazima nchi zigomeane. Kugomea, usiingize mazao kwetu, usiingize huku, usiingize huku, usilete, usiuze mazao yako hapa. Alafu lazima kitu kingine kinaitwa nini? Vita, wars. Leo kumezuka vita, leo hii, leo
Indian Armed Forces targeted air defense radars and systems at a number of locations in Pakistan. Indian response has been in the same domain with the same intensity as Pakistan.
It was directed towards non-civilian, non-military targets and confined to terrorist camps.
And the heat of an India-Pakistan war is on. It's being felt on the ground. Indian armed forces have brought down an onslaught of drone fire by Pakistan in parts of Jammu, in Rajasthan, as well as in Punjab. All artillery and drone attacks have been completely foiled by Indian forces. I repeat, there have been no casualties on the Indian side and no material losses. Indian military says 8 missiles from Pakistan were directed at Satwari, Samba, RS Pura and Arnia sectors in Jammu. This is in the heart of Jammu, viewers. The Jammu airport in Satwari was also being targeted. All have been downed by the Indian Defense Forces. Headquarters of India's Integrated Defense Staff has posted, and I quote from it,
kuna vita ya Pakistan na India imewaka ya moto. Kuna Urusi na Ukraine ni ya moto. Kuna Palestina na Israel ni ya moto. Iran na Israel zinaendelea. Mungu ataendelea kuruhusu vita zaidi hii 2025 na kuendelea. Vita zikizidi, watu wanarudi kwa Mungu. Wanarudi kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu anafanyeje? Anafurahi. Wa shetani wanaenda kwa shetani. Okay? Amen. Kwa Mungu anatumia majanga kama watendakazi wa kurudisha watu kwa Mungu. Ehe. Hapa kuna vita, hapa kuna digital money, hapa kuna collapse. Haya, na nini? Haya, kuna mambo ya market. Market collapse. Masoko kuharibika. Masoko kufanyeje? Halafu kutakuwa na nini? Fires, mioto, na yenyewe itashughulika kwa ajili ya kurudisha watu waende wapi? Waende kwa Mungu ili wapate assurance. Baada ya hapo, wakiwa watu wameshanyoshwa, maskini na tajiri wako equal, wako sawa, kila mtu hana, kila mtu hana. Ndipo sasa sheria ya Jumapili inaletwa, watu sasa wachague chapa ya mnyama ama Mungu. Sasa mtu mwingine anaweza akasema kwamba tajiri ana mashamba, tajiri ana majumba, hata zikiibiwa za mtandaoni ana magari, ataendeleza. Sikiliza, iko hivi, hii mipango imeshasukwa, iko hivi. Inapopigwa global cyber attack kabla ya sheria ya Jumapili, hata serikali inasema haina hela, hata zenyewe zinasema benki kuu zimeibiwa. Kama kule Uganda benki kuu iliibiwa siku moja, dola milioni 16 zikaondoka, wakasema ni cyber issue. Sasa serikali baadaye itasema hivi, kwa kuwa janga limetokea na kiukweli hakuna mtu aliyebaki na pesa, sasa serikali itaendeshaje nchi? Taambiwa hivyo, serikali itaendeshaje nchi? Kwa ili serikali iendeshe nchi, tunataifisha majumba, maloji, maskulu, mashule, mahospitali na majengo na masheri, yote yanakuwa under government, under government, ili serikali ipate hela, ipate mtaji wa kuendesha nchi. Unaona sasa kutakuwa na kitu kinaitwa confiscation of mali. Hii ni kutaifishwa, utaifishwaji utafanyika.
When the spot Bitcoin ETFs launched in January this year, BlackRock CEO Larry Fink revealed that it was just the first step of a technological revolution in financial markets.
Tuongelee kitu ambacho kimetokea katika kampeni iliyofanyika Januari mwaka huu na Larry Fink, ambayo ilikuwa ni hatua ya kwanza tu ya mapinduzi ya kiteknolojia katika uchumi wa kifedha. Na hii inatupeleka kwenye hatua ya tokenization, yaani kuunganisha data halisi na takwimu zisizo na halisi katika sarafu ya kimtandao ama crypto.
The second step involves tokenization, digitizing every single asset in existence and putting it on blockchain. Many people believe this will be similar to crypto and the world.
Kila kitu kitakuwa ni digitali tu, hata kadi za kibenki zitakuwa ni digitali.
In reality, it will create a world where you will own nothing can be because everything you own will exist on a centralized blockchain controlled by BlackRock.
Na hii inatupelekea kwenda kutomiliki chochote na utakuwa na furaha. Hutakuwa na takwimu binafsi wala data zozote wala kushika fedha yako.
Today, we're going to tell you everything you need to know about BlackRock's plans for world tokenization and how you can protect yourself and your assets.
Na hiyo itatupeleka kwenye maisha ya kwamba huna kitu chochote, humiliki chochote, lakini utakuwa na furaha. Na hii inaitwa BlackRock. Hii itayofanya watu kutokuwa na kitu chochote.
I'll start by saying that most of the information in this video comes from an article published by Bitcoin Magazine called Tokenizing, BlackRock's Plan to Own a Fractionalized World.
Hii taarifa imeletwa na Bitcoin Economy, Bitcoin ama uchumi wa sarafu ya kimtandao.
It was written by Mark Goodwin and Whitney Webb, and we'll leave a link to the full article in the description if you're interested.
Baada ya hapo tajiri sasa naye ametaifishwa shule, hospitali, sheri, nini, kila kitu hana. Kwa hiyo sasa hapo you are ready for Sunday law. Unakuwa umeiva. Walioko mashambani kule na wenyewe watakuwa wanaiva, wameshatiwa muhuri tayari sasa kumaliza kabisa. Ndio maana Babylon is fallen. Lazima uwe wimbo wa taifa wa dunia nzima. Anguko la Babeli, anguko la Marekani, anguko la nini, itakuwa wimbo wa dunia. Kila siku, kila asubuhi, kila jioni watalia. Lakini watu wasiombe, wakasema hapana, tunaomba amani idumu. Sikiliza, Mungu alikupa amani na ukurudi kwake. Mungu alikupa baraka za utajiri ukurudi kwake. Hata kuhubiri ujumbe wa kwamba Yesu hawahi kurudi, katika baraka hujarudi kuhubiri ujumbe huo. Sasa God is going to speak in blessings removed. Mungu anaenda kuongea katika kuondoa baraka. Sasa si mpendwa, si ujitoe leo mapema kabisa, salimu amri kwa Mungu mapema. Kama umeelewa somo, ni wakati wa kumtafuta Mungu kama Joshua na nyumba yake. Alisema hata kibaki peke yake, alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana alikuwa ameshapata assurance, amekutana mpaka na malaika shambani. Utamweza mtu kama huyo? Haogopi Yeriko, haogopi nini, yeye ni mbele mbele na rafiki yake Caleb. They were ready for everything, kwa sababu ni watu wamepata assurance. Leo sisi tunaishi kwa wasiwasi. Naenda mbinguni kweli? Naenda mbinguni kweli? You don't have assurance. Na bado tunang'ang'ana na Yeriko kwenye mapashumu. Wow, saa ngapi sasa tutapata assurance? God wants us to be back. Sikia, Mungu alinena hivyo watu wakatiwa muhuri. Hata ukisoma Waefeso 1:13, Roho Mtakatifu anatia muhuri. Wakorinto wa pili 1:22, Roho Mtakatifu atatia muhuri baada ya kusikia neno la Mungu. Wathesalonike 1:5 inasema hivyo hivyo. Waebrania 6:11 inasema hivi, nasoma hiyo ndo nasoma. Waebrania 6:11 inasema, and we desire, na sisi tunatamani, that every one of you, na sisi tunatamani kila mmoja wenu, show the same diligence, aonyeshe nia ile ile, bidii ile ile, to the full assurance of hope, katika hakikisho la tumaini la milele, unto the end, hata mwisho. Bwana asifiwe. Swali, je, kama Joshua alipata hakikisho kwa kufanya aliyoyafanya, je, sisi tunasubiri nini? Wapendwa, tunatakiwa tumtafute Mungu atutie muhuri, malaika waje watubariki, ili sasa kinachofuata ni kupanga jeshi la kuiangusha nini? Yeriko. Leo Mungu anatuita tujisalimishe kwake kabla ya yote. Tujisalimishe kwake kabla ya yote. Wengine wanasema hamna, hii miji hii nzuri tu, haina shida, yani tunaweza tukakaa tu kwa akili, maana tunaweza tukaishi tu kwa akili, wapole kama huwa tunaweza tukaishi tu kwa akili. Kama rafiki yangu umekaa miaka yote hiyo uko Dar es Salaam na hiyo akili haijakusaidia kuwa karibu na Mungu, saa ngapi hiyo akili umeitumia? Itapatikana saa ngapi? Maana inazidi kuisha. Kwa hiyo mwisho wa siku utaacha vyote. Hata wale watu ambao baada ya majanga yanapotokea Wao wanaenda wanapekua mavazi ya Babeli, kama yule nani yule alifanyeje? Baada ya anguko la Yeriko alienda kutafuta mabaki ya mali akaficha, aende nayo mbinguni, akaficha aende nayo nchi ya ahadi. My friend, hizo dhahabu hata mali hizo hatuzifiche rafiki yangu, hautaenda nazo mbinguni. Hizo si za mbinguni, Mungu ataleta mapya. Ziachilie kwa Yesu zifanye kazi yake, bora zikaokoe kondoo wa Mungu walio nje ya zizi, walio nje ya patakatifu. Wako huo wa nje, wengine wako wapi? Wengine wako huku kabisa. Wapendwa, hebu ngoja turudi hapa kidogo, hebu rudi kidogo hapa. Wengine wako huku mashariki, wako huo wa nje, hawajafika hata boda, wako huku. Sasa hizo pesa ambazo zinabaki kwenye majanga, Mungu anapopiga unabakiwa, hizo anabakiza na zenyewe atazijia kama zisiporudi hata kuokoa kondoo walioko huku nje ya zizi, wako nje ya patakatifu, wako nje ya ubatizo. Wengine hawajui hata ubatizo wa kweli ni upi, hawajui hata Sabato, hawajui hata kinara cha, hawajui hata nukuu moja ya kwamba Ellen G. White alisema hivi. They don't know. They need your support. They need your money. La sivyo Mungu atakuja kupiga moto zote, kama Yeriko ambavyo ulikuja kupigiwa kelele, malaika wakaja wakafanyaje? Wakazika mji mzima na sanamu zake za miungu mwezi, za miungu jua, za miungu nyota, alizika na perfume zake, na akasema umelaaniwa na kila kitu kilichopo pale kimelaaniwa. Maana yake ni nini? Baada ya majanga ambayo yanaendelea, yatakuja majanga ambapo hata mtu kurudi kujenga hiyo miji atakuwa amelaaniwa. Itataka atoe kafara kubwa sana, itahitaji kafara kubwa sana ili kufanyeje? Kujenga upya nini? Yeriko. Na kafara hiyo ninakusomea kwa haraka ili uelewe nini ambacho kitagharimu watu wanaorudi kurejesha maendeleo ambayo Mungu anataka yawe crushed down. Okay, sikia, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja kimoja, wapendwa. Huyu aliambiwa atakayejaribu kujenga upya Yeriko alitakiwa azike nani? Anazika mtoto wa kwanza, first born. First born. First born, alafu mageti haya, hii ni foundation, msingi. Foundation aweke mzaliwa wa kwanza. Alafu mageti ya huo mji ambao Mungu ameulaani kwa sababu watu wa Mungu wanazidi kuozea huko. Atakayejaribu kujenga upya, mfano kama ile mji gani Marekani, Los Angeles, watakaojaribu kujenga upya itawagharimu vitu vifuatavyo. Firstborn ni mzaliwa wa kwanza, kafara. Kafara za Freemason hizo, watu wanaendelea kutoa kafara. Kafara ya nini? Mtoto wa mwisho, last born. Last born. Hapa ni kuweka nini? Malango ya miji ambayo haya majiji yanaitwaje? Jina lake yanaitwa 15 minutes cities. Hizi zinajengwa kwa maagano ya shetani. First born, last born. Nini maana yake? Lazima uendelee kuuliza kwa Mungu kama Danieli alivyokuwa anauliza kwamba nini maana ya hiyo? Nini maana ya hiyo? Maana watu wanaambiwa unataka kujenga, Bill Gates unataka kujenga, kafara. Nani anataka kujenga? Kafara. Shetani anataka damu, si ya Yesu. Anataka damu ya watoto wako. Maana si umemwacha Yesu, lete damu ya mwanao. Sasa wakati hao watu Mungu anataka waokolewe kupitia hivyo vitu kuteketea, wengine wanasema tutajenga tu, tutajenga tu. Sikia sasa, nini maana ya hivyo? First born, haya, first and last born ni nani maana yake? Wakolosai 1:13 hadi 16. Wakolosai 1:10 na ngapi? Hebu tusome hapa, hatupiti juu juu, tusome wenyewe nini maana, kwa nini inagharimu firstborn wako afe, umweke kwenye misingi. Kama Wachina wanavyojenga madaraja usiku, ujenzi wa madaraja ni usiku, barabara zinajengwa usiku. Kwa nini? Kuna makafara wanafanya, maana wanajenga vitu ambavyo Mungu alishalaani. Wanatengeneza watu sehemu ambazo watu wa Mungu watapotelea kwa kushangaa. Wanasema nimependa huu mji una madaraja mazuri, madaraja mpaka juu ya bahari. Mtu hahami. Ukisema nenda mashambani, mtu anasema niache huu mji mzuri huu. Hebu tusome hiyo 1:13 inasema hivi.
1:13 inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amen. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu anaitwa nani? Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kumbe mzaliwa wa kwanza ni nani? Ishara ya mzaliwa wa kwanza wa kweli upande wa Mungu sasa, mzaliwa wa kwanza ni nani? Ni Yesu Kristo. Huyu anaitwa nani? Firstborn. Huyu ndio the true firstborn.
Yes.
Kwenda mbinguni inahitaji kafara ya firstborn nani? Yesu. Wale wana wa Israeli wakati wanatoa kafara za wanyama, unajua walikuwa wanatoa sio randomly tu, ilikuwa inatakiwa uchukue firstborn wa wanyama wako. Alikuwa mzaliwa wa kwanza. Amen.
Amen.
Haya, hii inaendelea kusema yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, iwe wa kuku, iwe wa mbuzi, iwe wa kondoo. Yesu ndiyo mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Amen. Haya, Warumi 8. Tusome fungu la 16, 17 kwanza, hapo ndo tuendelee. Fungu la 16 inasema, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo vya mbinguni, vilivyo juu ya nchi, vilivyoonekana, visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, ikiwa ni usultani au enzi, mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Ni nani huyo? Yesu. Naye ndiye kichwa cha nini? Cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ndiye nani? Mwanzo. Ni mzaliwa wa kwanza. Yeye ndo the beginning. Wow. Yeye ndo the beginning. Firstborn anaitwa jina lake nani? Ni mzaliwa wa kwanza. Jina jingine anaitwa the beginning. Yeye ndiye nani? Mwanzo. The beginning. Sawa. Halafu Yesu huyo anaitwa nani jina jingine? Jina jingine Yesu alikuwa ni hivi, ukisoma Warumi 8:29 anaitwa tena firstborn. Anaitwa nani? Firstborn. Warumi 8:29. Warumi 8:29. Yesu anaitwaje? Warumi 8:29 inasema, inasema hivi, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Anaitwa mzaliwa wa kwanza. Amen. Lakini kwenye kitabu cha Luka 2:7 inataja yeye ni mzaliwa wa kwanza. Mathayo 1:25, Mary was to be a virgin. Maria ambaye ilitakiwa mzae Yesu, ilitakiwa asiwe mama wa watoto wawili. Why? Kafara ya kondoo ilikuwa inaomba firstborn. Sasa itakuwaje mama anayezaa Yesu azae mama na watoto? Asingetimiza unabii wa ujio wa Yesu. Ilitakiwa awe mzaliwa wa, ndio maana Mariamu ilitakiwa awe nini? Virgin. Kwa hiyo hata Yusufu alitaka kumchukua yule mama awali, akacheleweshwa mpaka mimba ikaingia ya nani? Ya Yesu Kristo, awe firstborn, akatimiza unabii. Are we together?
Yes.
Haya.
Be there.
Sasa inasema kwenye kitabu cha, katika kitabu kingine Waebrania 11:28 anaitwa firstborn of the animals, anaitwa mzaliwa wa kwanza wa wanyama. Waebrania 12:23 inasema yeye ni firstborn. Sasa kwa nini huyu ndugu anayeujenga upya mji wa Yeriko aliambiwa atoe sasa firstborn wake? Maana yake ni kwamba Waebrania 12:23. Waebrania 12:23. Ndio kwa nini huyu aliambiwa atoe firstborn? Aliambiwa atoe firstborn kwa sababu atakuwa anaenda kinyume cha Yesu. Basi atoe kafara yake mwenyewe. Atoe kafara ya damu yake mwenyewe. Afe yeye sasa. Maana rehema za Mungu ndio ziliwaokoa watu na ule mji ukaanguka kwa damu ya nani? Ya Yesu. Sasa kwa kuwa yeye ameyataka, basi afe yeye, atoe kafara ya mtoto wake yeye. Je, utaenda mbinguni kwa kafara yako wewe? Kwa matendo yako wewe? Ni tendo gani itakupeleka mbinguni? Mungu akisema fanya hivi, fanya hivi, la sivyo itakugharimu utoe kafara yako. Subiri, hujaelewa bado. Yusufu alikuwa mzaliwa wa ngapi? Yusufu Mwanzo 42 na 13. Mwanzo 42:13. Inahitaji kafara nyingine. Hapa inatakiwa la firstborn. Ya pili inataka lastborn. Lastborn alikuwa, kwa nini alikuwa wa muhimu kwenye kafara? Yusufu, Joseph mwana wa Yakobo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa lastborn. Huyo ndo alikuwa anawakilisha nani? Kristo. Yusufu alikuwa mfano ama kivuli cha Kristo. Aliuzwa, alipouzwa kama Yesu naye aliuzwa kwa vipande 30. Si ndio? Yusufu alifungwa kwa kosa lisilo lake kama Yesu alivyofungwa kwa kosa lisilo lake. Yusufu alijaribu kushikiliwa, kulazimishwa kukosea wakati hajafanyaje? Hata Yesu naye alijaribiwa hivyo hivyo kwenye Mathayo 3. Akaambiwa ni sujudu ndio upate kila kitu, lakini akagoma. Ndivyo ambavyo Yusufu naye alikuwa mwaminifu hata kufa. Yusufu aliachiliwa na kuinuliwa juu kwa top kama Yesu ambaye baada ya kufa kwa ajili ya watu, kufunguliwa siku anafunguliwa kule gerezani. Baadaye watu wakafanya chagueni nani achinjwe, akachinjwa huyu. Achinjwe Yesu. Baada ya hapo aliinuliwa juu hata kiti cha enzi. Ndivyo Yusufu aliwakilisha nini? Kristo. Huyu Yusufu alikuwa anaitwa nani? Mdogo wao. Alikuwa last born. Kumbe last born pia anawakilisha Kristo. Tusome maandiko mengine katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16:34. Nani alijenga Yeriko? Tutakuja kumsoma baadaye. Are we together? Tutamsoma baadaye. Lakini kuna kitabu kingine, mtu ambaye alikuwa okay. Haya, tunataka tusome kitu kimoja. Kwa nini mzaliwa wa kwanza? Walawi 1:14. Walawi 1:14. Na Walawi ngapi? 5:7. Walawi 5 fungu la 7. Mtu alikuwa akikosa kondoo ambaye ni mzaliwa wa kwanza, au mbuzi au ng'ombe ambaye ni mzaliwa wa kwanza kwa mama yake, kama ni mama wa ng'ombe, kama ni mama wa mbuzi, yani ile ndo anazaa kwa mara ya kwanza, huyo ndo kafara. Sio tu kuchukua chukua tu, ilikuwa inatakiwa kuzingatia maelekezo wapendwa. Amen. Kuna kafara zingine zilikuwa zinakataliwa kwa takatifu. Naambiwa wewe umeleta wa pili, nilikosa wa kwanza, nikaleta wa pili. Wewe utakuwa kama Kaini mpendwa. Alitakiwa kuleta firstborn, akaleta firstborn. Sasa mtu akikosa kabisa, kulikuwa na option ya pili. Walawi 1:14. Walawi 1:14, wapendwa, tusome pamoja. Walawi 1:14. Ukikosa firstborn, ulitakiwa kuleta kafara gani? Wale wanaotaka kurudi kuendelea kujenga miji ambayo Mungu anaipiga kwa ghadhabu yake siku za mwisho, ili iache kuvuta watu wa Mungu na akili zao zirudi kule waangamie. Walawi 1:14. Na matoleo yake atakayemtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa, kwamba ni katika ndege, ndipo atakapoleta matoleo yake katika hua au katika makinda ya njiwa. Kisha kuhani atamleta karibu. Yani mtu akitaka kuleta kuteketeza, aidha kama anachukua ndege, achukue mzaliwa wa kwanza wa ndege, kama ni wa nini, kama ni wa kuku ama wa njiwa, alete firstborn. Akikosa firstborn, alete makinda. Nini? Makinda. Makinda ni vile vitoto vya vifaranga vya njiwa, vile vidogo, alete. Hao makinda ni kama watakuwa last born wa hao njiwa, last borns. Makinda wale wadogo, the youngest, the what? Ndio maana pale kwenye Biblia anaposema kwamba amelaaniwa mtu yule atakayeujenga tena Yeriko, inasema mageti yake, he will lay the gates by his youngest. Anatumia makinda ndio watakuwa kafara. Sasa hawa makinda walikuwa wanamwakilisha nani? Kristo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa kumbe huku kwenye firstborn ni Yesu, Amen. Ngoja sasa nimalizie kwa kusema hivi. Kwa hiyo kumbe firstborn wako, firstborn wa yote ambaye anahitajika, kafara ambayo inahitajika kujenga upya Babeli. Mungu anasema Babeli inaanguka. Watu watajaribu kuijenga upya nini? Babeli. Uchumi unaanguka, watu wanahangaika, tutachimba dhahabu tufanye hivi. Wanahangaika kujenga upya. Hao itawagharimu nini? Itawagharimu first and last. Yesu anaitwa nani kwa majina? Anaitwa mwanzo na mwisho. Anaitwa the Alpha and Omega. Alpha and Omega. Alpha and Omega. Alpha and Omega ni Yesu, mwanzo na mwisho, the beginning and the end. Yeye anaitwa mwanzo na mwisho, Alpha na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Yeye ni the first born and the last born. Kwa hiyo kumbe watu wanaotaka kuijenga upya Babeli kwa zaka zao na sadaka zao itawagharimu kumpoteza Yesu mwanzo na mwisho. Yaani kumpoteza Yesu nini? Kikamilifu. Watakuwa wanamsacrifice Yesu mwanzo na mwisho. Yaani kama ni mji wataujenga, watamsacrifice Yesu mwanzo na watafanya finishing ya makufuru ya kuwa wamemalizana na Yesu kabisa. Nani yuko tayari? Yaani kujenga Babeli ambayo ndio Yeriko ya leo, unaijenga upya na majiji yake na mitandao yake na artificial intelligence zake, unarudia, Mungu anapiga, unarudia, unarudisha, unarudisha, na wakati unajua muda umeisha na Sunday ndio inakuja, bado unarudi kuboresha na karabati na karabati. Wapi? Dar es Salaam, wapi? Arusha, wapi? Wewe inaenda kukugharimu Yesu Alpha na Yesu Omega. Finish. Nafia Babeli. Na hiyo ni tamko, ni Mungu alilaani, akatoa laana na akasema hivyo, na ilimgharimu hivyo. Huyo mtu alipokuja kujenga alikuwa ni mmoja anaitwa Hieli. Mwanzo 1:16-34, mtu mmoja anaitwa Hieli wa wapi? Wa Bethlehem. Alikuwa ni Mbetheli, mtu wa Betheli. Betheli si ndo Yakobo aliweka nyumba ya Mungu? Alikuwa ni nani? Ni Msabato. Alienda kujenga upya Yeriko ni Msabato. Si mwabudu jua, si mwabudu mwezi. Ni Msabato ndiye alienda akaanza kujenga upya akiwa amemwasi nani? Na nakupa note, nitarudi kwenye part 3 ya hili somo kwa undani. Wanaoenda kutangaza sheria ya Jumapili ni watu gani? Wa Protestanti. Kwa tamaa wao hawajawahi kumiliki dhahabu, hawajawahi kupata uongozi. Wakatoliki mpaka ulishawachosha uongozi, mpaka ulisha madaraka mpaka yalishawakinai. Waprotestanti wana ushamba. Ndio maana leo tuna Mprotestanti anasema yeye ni Presbyterian, anaitwa nani? Trump. Ameenda yeye ndo ameenda kuwa nini? Constantine, kuleta mateso. Ameenda kuwa Mrumi. Yeye huyu aliyejenga Yeriko ni nani? Ni mtu wa Betheli. Mbetheli anaitwa Hieli, Hai Eli. Hai Eli maana yake hai Bwana. Eli ni Mungu wa mbinguni. Hata jina lake lilikuwa linasadifu kwamba yeye ni mcha Mungu. Lakini huyo huyo mcha Mungu ndiye alienda kujenga upya Yeriko. Kumbe wanaoenda kuponyesha jeraha la mauti la mnyama ni Waprotestanti wenyewe, kuanzia maraisi wanaenda Waprotestanti, hata Ruto wa Kenya si amezaliwa kwenye Protestanti, huyo huyo anaenda kutekeleza ajenda za shetani. Aya, Trump amezaliwa Presbyterian wa Protestant, ameenda kufanyaje? Aya, huyu papa wa sasa hivi nchi aliyotoka ni Marekani. Nchi ya wapi? Ya Waprotestanti. Yaani Waprotestanti ndio wanaenda kujenga Yeriko. Wana sacrifice nini? Alpha and Omega. Wanajenga upya. Wana sacrifice Yesu bye bye. Wanasema yani sisi hayo mambo ya Yesu, wewe mimi nipe ufalme tu, nipe ukubwa tu, nipe ukubwa tu. Hayo mambo ya Yesu That he was a great guy, is a great guy. So I want to be a great guy. Okay, you want to be a great guy? Go. Lakini itakugharimu kumpoteza Yesu.
Unataka kuwa great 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 duniani, unajenga upya mji uliolaaniwa. Roma ilipopigwa jeraha ilikuwa ni laana, mji wa damu kama Yeriko. Mungu alisema crash it down, fall forever. Waprotestanti wakarudisha hao hao, Wabetheli, Wasabato, wacha Mungu ndio wanarudi. Hata rais anayeingia Tanzania, hiyo anasema sasa kwa jina la nani? La Bwana. Rais anayeingia Tanzania, Katoliki wanataka aje Mprotestanti. Hawataki Muislamu maana ni wa Yeriko tayari. Hawataki Mkatoliki maana ni wa Yeriko tayari. Wanataka Mprotestanti wa kutoka either Sunday au kutoka Sabato. Changamkia dili sasa, mnaotaka dili, changamkieni sasa. Kampeni bado hazija nini? Hazijaisha. Kwa hiyo wale wanaochangamkia wameshaanza kuchangamkia. Wanaotaka ukubwa ila wanarudisha nini? Upapa, kuijenga upya Yeriko. Wanaponya jeraha la mauti, watamsacrifice Alpha and Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho, wanakwisha. Je, Yeriko leo upo? Haupo. Ujenzi wao upya ulisaidia nini? Ulisaidia yeye kumpoteza kwenda jehanamu na watoto wake aliyowatoa kafara. Je, wanaorudi kuijenga kuponya jeraha la mauti la Uroma, faida yao ni nini? Maana rais atakayeingia hata Tanzania ataenda kuwa Bennett na nini na hao maaskofu ambao wanaendelea kutetea, kutoa jembe na nyundo. Jembe na nyundo nini? Ni CCM. Jembe na nyundo ni rogo ya nini? Ya CCM, chama cha nini? Cha Mapinduzi. Sasa kama jembe na nyundo limeshindwa kujenga Yeriko, wakati jembe na nyundo zote zinajengea, kama jembe na nyundo zimeshindwa kujenga Yeriko upya, leo anaenda mtu gani? Wa Betheli. Anataka aujenge Uroma akitamka Yesu. Safi kabisa. Kama Trump, we need the boss, we need to restore religion. Tunarejesha dini. Yesu, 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 Yesu. Anajenga Betheli kwa jina, anajenga Yeriko kwa jina nani? La Yesu. Jengeni wapendwa. Mimi ninadhani hekima inahitajika wapendwa. Tulizikeni. Mungu akiondoa baraka sasa hivi ambazo alikubariki na hazikukusogeza kwa Mungu, shukuru Mungu kwamba afadhali kama ni mke ataondoka, shukuru Mungu, rudi kwa Mungu sasa. Kama ni mume akiondoka, aidha amekufa au ajali ama amekuaje au ameachanishwa, shukuru Mungu maana atakurudisha kuwa umerudi kuwa karibu na Mungu zaidi. Shukuru Mungu. Kama ni mali, mara mahasara, mara nini, mara imekufanyaje nini, aya, shukuru Mungu maana unarudi sasa wapi? Kumtafuta Mungu. It is better than gold and silver. Ni bora kuliko dhahabu na fedha. Mungu atubariki katika siku ya leo. Salimisha maisha yako kwa Mungu. Amen. Tunaenda kupiga magoti kuomba kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wa Mungu dunia nzima. Tusiende kushiriki. Aidha wengine wanaweza katoa tu kazaka huko kwenye makanisa haya yanayoenda kujenga nini? Ye Babeli tena. Utakwenda na maji. Wengine watashiriki tu kampeni kanisani. Kiongozi ametutembelea hapa, ameleta sadaka milioni 100, anasema karibu kiongozi kwenye Kibweta, atangaze chama. Washiriki wetu nao ni wanasiasa. My friend, unachoshiriki utakivuna hicho hicho, na ambacho anakipoteza yeye na wewe utapoteza chako. Fanya mambo kwa kutafakari. Tuombe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe na lisifiwe jina lako sana. Kwa kuwa wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, wewe ndiye mwanzo kwa viumbe vyote. Asante kwa baraka ambazo umetupatia katika maisha yetu. Asante, ulitoa baraka nyingi zisizohesabika, zingine hata hatuzikumbuki, hata hatujawahi kushukuru. Na hizo baraka unakaribia kuziondoa. Uchumi wa Mwadventista na Mkristo anayetaka kwenda mbinguni uko hatarini kuondoka. Tupatie akili zenye akili kufanya haraka upesi kukurudia wewe na kufanya maelekezo uliyotupatia. Zaidi sana tusamee dhambi zetu na makosa yetu.
Ondoa mizigo ya laana tunayoibeba kwa kushiriki kurejesha vitu vilivyolaaniwa, kurejesha mamlaka zilizolaaniwa, kurejesha viongozi waliolaana kwa taifa. Tunawasapoti sisi wenyewe, tunawapigia kura sisi wenyewe makanisani. Tunaomba Bwana utusamehe, tusaidie sasa kuwa makini, maana muda umeisha. Hatima ya roho za watu iko hapa. Tunaomba Bwana utuokoe kwa damu ya Kristo Yesu. Tunaomba na kuamini katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, amina. Amen.
Jeshi la Bwana, njooni na tusimame sote, tutazame mbinguni. Ndiko wokovu wetu wapatikana, msiyumbishwe na majaribu yoyote. Aliyeshinda katutangulia mbele. Ewe jeshi la Bwana, njooni na tusimame sote, tutazame mbinguni. Ndiko wokovu wetu wapatikana, msiyumbishwe na majaribu yoyote. Aliyeshinda katutangulia mbele. Dumu kupigana, ndugu, usivunjike moyo. Bado kitambo kidogo, tufike tulikoandaliwa. Ukiwa na Yesu asoshindwa, tembea kama mshindi.